Lakini sivyo, alitufanyia unyama mmoja mkubwa sana. Vile vile tulivyokaa wakasema mgeukie wa jirani yako mfanye mapenzi.
Mfanye mapenzi.
Ni jambo ambalo hata sisi wenyewe tulishangaa, yani tuliamaki kwa sababu kulikuwa kuna wabibi mule, kuna wazee, kuna watu tofauti tofauti pale. Umeona?
Sasa walivyosema hivyo ikawaje?
Ni kuelezea ngumu, lakini inabidi tu kwa sababu nipo kwenye kipindi.
Yaani mlifanya?
Natoa kwa shortcut. Kwa wakati ule tulifanya, mimi na ule pale dada, yani mimi nilikuwa na ule pale dada, lakini cha kuhamaki mbele ya siti tuliokaa sisi kulikuwa na wanaume wawili wamekaa.
Wanaume wawili.
Wanaume wawili wamekaa, ni jambo la kuhuzunisha. Ilibidi walawitiane na wale wale wawili wanaokaa. Yaani hukutakiwa kuulizwa sijui mtafute nani, sijui mtafute nani. Ni vile vile mlipokaa mgeukiwa jirani yako litokea la kutokea kama vile.
Ina maana kama ungekuwa upo na umesafiri kwa mfano labda kama na mama, dada, nani, ingetokea hivyo hivyo pia.
Yaani ilikuwa wajali, iwe ni mtoto umekaa na mtoto wa makamo fulani ambaye anaweza kukaa kwenye siti, iwe ni bibi, iwe ni babu, iwe mama yako au mtu yoyote, hawakujali na hawakuuliza chochote. Hata konda na dereva wake walishauriwa afanye tendo lile pale.
Konda na dereva.
Konda na dereva walifanya ukatili ule pale, walilawitiana. Baada ya muda fulani kadhaa, ni unyama ambao haueleweki. Baada ya muda fulani kadhaa, yani walifanya vile, sasa hatujajua ni kwa ajili ya kutukomoa, sijajua ni kwa ni nia gani. Jambo ambalo lilimshtusha kila mtu. Kuna wazee walilia sana, watoto walilia vibaya mno. Sisi wenyewe alikadhalika hatukuzoea jambo lile wala hatukuwahi kutegemea litatokea katika siku.
Sasa wakati mnafanya ilikuwa ni katika utaratibu wa wanaanza siti ya mbele hapo, wakimaliza ndo mnakuja wengine au ilikuwaje?
Hapana, yani ni jambo ambalo ilikuwa hata we mwenyewe ukichelewa unazuliwa, utashangaa umepigwa rungu, umepigwa bapa la panga, umeona, yani umetishiwa, sijui umekokiwa risasi umewekewa kichwani, tukue sijui nini na nini. Kwa uoga wa kufa pale ilikubidi yani umwangalie mwenzi, yani sijui umwangalie mwenzio kaanza yule amalize yule. Umeona, tena usalama wako wewe ukiwa mshapu, yani ule ushapu wako wewe ndio utakao kusaidia wewe ambapo usizulike zaidi. Umeona?
Kwa hiyo shapu upige.
Naam, yani uchangamkie ile fursa. Kwa mimi hapa nilokuwepo pale ambaye namshukuru Mungu nilikuwa na msichana. Sisemi namshukuru Mungu na kufuru bwana, nilikuwa na ule msichana kwa wakati huo, ila kuna watu mbele yetu kuona wanaume kwa wanaume wenyewe kwa wenyewe. Iliwachukulia vigumu sana.
Sasa ikawaje sasa baada ya hilo zoezi kuisha?
Yani baada ile pale zoezi kuisha, vile vile watu wako katika ile hali pale, yani walitoka kama kukomoa. Baada ya kuona tendo lile pale waliamua kuondoka, yani walitoka wakaamua kuondoka, wabeba mizigo yao wakaondoka. Kila mtu alishikwa na bumbuazi pale, watu walilia vibaya mno, watu wengine walilani.
Waliondokaje? Ilikuwa ni katika namna ya wamewacha nyie sasa mmekaa kwenye siti au waliwacha mnaendelea kufanya au waliondokaje wakati wao wanaondoka?
Yani muda kama dakika kadhaa hivi baada ya kutuambia vile tufanye, waliangalia, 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 waliangalia kwa muda fulani, ghafla wakaamua kuondoka. Sasa yani waliondoka kituacha tu katika nani lile pale purukushani ile pale ile. Baada wao kuondoka, walituacha katika hali ya majonzi, tukiwa tunalia, wazee pale wanasononeka, wengine walitoa maneno mpaka kumkufuru Mungu yani. Unajua? Yani hakukuwa, yani hatukuwa na la kufanya, kila mtu alibaki na bumbuazi. Tulikaa pale, baada ya kukaa tumekaa ndo tukaa, kwa sababu si wote waliochukuliwa simu zao. Kama mimi simu yangu ilidondoka pembeni ya siti. Katika uhangaikaji utafutaji wa niliona simu, na baadhi ya watu ambao wachache walikuwa na simu walizipata simu zao. Ilibidi wafanye mawasiliano na ndugu zao wanapoelekea. Ya baada ya pale tulikaa, tulikuwa na la kufanya tena. Ghafla ilitokea magari yakiongozana na wale waliokuwa wanaelekea huko huko juu. Kwa pamoja yalisimama. Walianza kutuuliza, tuliwaelezea hali halisi ilivyokuwa. Wenye moyo wa imani walitupa pole Kuna wengine unajua binadamu tumetofautiana, kuna wengine ulivyosikia lile jambo walicheka.
Mm.
Lakini yote ya yote ilibidi tuanze kushirikiana kuyatoa yale mawe pale barabarani
Okay.
na kuanza na safari yetu. Baada ya kumaliza yale mawe kuyatoa pale, tulipata msaada wa kwenye magari.
Mm.
Ilitubidi tuingie kwenye magari mengine kwa sababu konda na dereva wake hawakuwa tayari tena kuendelea na ile pale safari.
Mm.
Tulipanda magari mengine yale.
Ukafika sasa kwa baba mdogo?
Ilinibidi tulivyoanza ile pale safari nilienda moja kwa moja kwa baba mdogo.
Mm.
Alinipokea niliposhuka hapo stendi, alinipokea vizuri.
Mm. Mm.
Kufika kule ilinibidi tena nianze kumhadisia mwanzo mpaka mwisho wa mkasa ule ulionikuta.
Mm.
Nilimhadisia, alisikitika sana, akanipa pole.
Mm.
Alinisia akanipa pole, akaniambia lakini isikutoe katika malengo yako uliojiwekea.
Mm.
Jua hapo umefuata nini na unataka nini, wewe ni nani.
Mm. Mm.
Hayo yote ni mapito tu, ni njia ambayo napita kwenye maisha kila mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Baada ya hapo nilikaa kama wiki kwa baba mdogo.
Mm.
Aliniunganishia, aliwasiliana na rafiki yake,
Mm. Alikuunganisha nini?
aliniunganishia hiyo kazi ya masuala ya usafiriji wa nchi za jirani
Mhm.
katika magari
Mm. Huko huko Tanga.
huko Tanga.
Kazi ya nini magari ulikuwa unapatia huko huko Tanga hiyo ya kusafiri kwenda nje ya nchi?
Hapana, baada ya kuniunganisha rafiki yake ambaye alikuwa yupo huku Kudaa,
Mm.
yani mimi nilienda kule kwenda kukutana naye kuyapanga kwanza, yani kuongea naye, tuliyajenga mambo mengi mpaka anakuja kuniunganisha rafiki, mambo ambayo anatakiwa niishije na rafiki yake, yani alinisii sana unajua.
Mm. Okay. Mm.
Aliniambia mimi nijijue mimi ni nani, nataka nini. Umeona nilikuwa na shida gani, alinisii sana.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku yani baada ya wiki kuisha pale, ilinibidi tena nianze safari ya kutoka kule kuja Dar.
Mm. Mm.
Niende kwa rafiki yake sasa.
Mhm.
Hapo nishaelewana naye kila kitu, tushaongea.
Mm.
Nilianza safari ya kuja Dar moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake. Rafiki yake yeye alikuwa anakaa maeneo ya Gongo la Mboto,
Mm.
sehemu moja wanapaita Ulongoni.
Kwa mkaonana na mkaongea vizuri.
Na tukaonana na rafiki yake, tulikaa chini, tuliongea mambo mengi pale kuhusu kazi.
Mm. Mm.
Alinisihi tu kuhusu kutulia, niachane na masuala ya yani, alinisia sana niachane na masuala nilio ya vijiweni, kujichanganya changanya nini na makundi mabaya, ataniharibu.
Mm.
Nilimsikiliza kwa kuwa nilikuwa nahitaji kazi na kweli ni muda mrefu nimekaa sana nyumbani tangia nilipomaliza shule.
Mm. Mm.
Kweli nilimsikiliza, nilienda tukaongea, tukajenga. Baada ya pale ilinibidi tena nirudi nyumbani kwa sababu Gongo la Mboto tena na Kitunda kama unavyojua sio mbali sana. Nitoka Ulongoni nikaja tena nikarudi nyumbani, nikaendelea na shughuli zangu nyingine wakati namsikilizia. Yaani anipe taarifa za nilio za ile kazi.
Okay. Mm. Kwa ukaja ukapata sasa hiyo kazi.
Nikaja nikapata hapo kazi. Nakumbuka safari yangu ya kwanza ilikuwa ni ya kwenda Kongo,
Mm. Mhm.
magari ya Kongo.
Hapo uko nayo, ulikuwa dereva au ni mtu wa pembeni pale?
Na nilikuwa hata ni boy wake, sasa rafiki yake baba mdogo.
Mhm. Mm.
Nishakuwa mwenyeji naye sasa, nishakuwa tena yani nishamzoea tena, nishaanza kutengeneza uzoea naye, ila ni safari yangu ya kwanza.
Mm.
Nakumbuka safari yangu ya kwanza nilienda Kongo.
Mm.
Nilienda safari ile, tulikaa kule Kongo kama mwezi na nusu mpaka kama mwezi na nusu hivi.
Mm. Mm.
Tulikaa, tulishusha mzigo.
Mm.
Nakumbuka tulikuwa tumebeba mzigo wa nyavu,
Mm.
nyavu za uvuvi.
Mhm.
Tulishusha mzigo ule, tukakaa, tukaanza tena safari ya kurudi huko na mzigo mwingine ambao zilikuwa ni ndoano.
Mm. Mm. Mm.
Tulianza safari hiyo moja kwa moja mpaka tukafika salama, tukashusha mzigo, ikabidi turudi majumbani kwetu. Hivyo hivyo wakati safari ya pili, ya tatu, nakumbuka safari ya nne Hatukwenda tena Kongo.
Mm. Mlienda wapi?
Tulienda Rwanda.
Mhm.
Tulienda Rwanda. Hivyo hivyo na mizigo, tulipeleka mizigo tukarudi. Hiyo safari ya tano tulienda Burundi, tukapeleka mzigo tukarudi.
Mm.
Hiyo safari ya sita sasa
Mm.
nilikutana na vibweka ambao sitakuja kusahau maishani mwangu.
Vilikuwa ni vibweka gani?
Nilikutana na aina nyingi sana ya vibweka barabarani.
Mm.
Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na dereva wangu, ilikuwa mishale kama ya saa 8 au saa 8:30 naelekea saa 9 hivi usiku.
Mchana usiku?
Katikati ya barabara tulikutana na mbibi ambaye ni mzee, yani unajua ni mkongwe aliozeeka sana. Akiwa na mkongoja wake anavuka usiku, afu ni polini, hakukuwa na kijiji cha aina yoyote. Nilishangaa sana, huyu bibi saizi anatokea wapi na anaenda wapi?
Mm.
Wakati nashangaa vile, nilitegemea dereva wangu atapiga breki au kumkwepa bibi yule, kwa sababu alikuwa anaenda taratibu sana, lakini alipita moja kwa moja. Ni jambo ambalo mwenyewe nilishangaa sana, yani nilishikwa na butwaa mpaka nikamgusa dereva wangu, wewe vipi, ilikuwaje? Imekuwaje mpaka umemgonga mzee wa watu? Kwa kuwa mimi sikuwa mzoefu sana zile pale kazi kwa kipindi kile, ila mwenzangu alikuwa ni mzoefu. Alianza kuniambia, akaniambia vitu kama hivyo vipo na vinatokea, au sio watu wa kawaida. Ni mambo ambayo yani watu wanachezeana, ni mauzauza yanayotokea usiku, ambao mwenzangu anaonekana kabisa ni mzoefu wa mambo yale.
Kwamba yule sio mtu wa kawaida, kwa hiyo hakutakiwa kumkwepa.
Ya sio mtu wa kawaida. Na aliniambia ni light ningejaribu kumkwepa ilikuwa ni ajali moja kwa moja yani.
Mhm.
Ya. Baada ya pale, baada ya kunielezea vile, lakini nilishikwa bado nilikuwa na hofu, nikaona kweli nawaambia nilikuwa siamini sasa ninayoambiwa, nikasema labda anataka kufuta ushahidi tu kunitoa mimi kuniaminisha, ila safari iliendelea, tulienda tukaendelea safari mbele. Nashangaa tulikutana na yani na mnyama mmoja mkubwa sana usiku.
Siku hiyo hiyo au nyingine?
Siku hiyo hiyo nilikutana na mnyama mmoja mkubwa sana usiku. Naye vile vile wakati nashangaa yule mnyama gani yani, wakati nashangaa naye alipita vile vile. Umeona, nikamuuliza nakwaje, ila aliniambiaje, nilikuambiaje kule nyuma. Kwa hiyo yani usijaribu sana kuniuliza maswali mengi yani, na mimi unaniweka katika situation ambayo mwenyewe sielewi, yani usiniulize maswali mengi. Sielewa. Nimekwambia mimi ni mzoefu hizi hapa kazi. Unaona? Kwa hiyo yani ninachokifanya hapa wewe mwenyewe jaribu kukinoki yani kimeze, angalia unaona vinavyotokea. Umeona? Kwa hiyo yani hata ukikaa nitakuelezea, tukikaa tukitulia nitakuelezea hali halisi.
Aha.
Bwana, safari ile tulienda mpaka tukafika.
Mm.
Nakumbuka tulikuwa tunaenda Malawi.
Mhm.
Tumefika, tumepakua mzigo, sisi tulikuwa tukaenda hotelini kama kawaida, tulipumzika, ikapakuliwa mzigo.
Mm.
Ikawa ni safari tena nyingine ya kurudi, tulibeba mzigo mwingine.
Mm. Mm.
Kama kawaida ilikuwa ni mizigo yetu ile ile, neti, maneti neti haya uvuvi, ndoano.
Mm.
Baada ya hapo tulianza tena safari. Tulitoa gari kwenye mzani, tukaanza tena safari ya kurudi.
Mm.
Vile vile safari ilikuwa wakati huo sasa tunatoka kule tunakuja huku
Tanzania. Aha.
Tanzania.
Okay.
Wakati tuko njiani, ishara ile ya saa 9 usiku.
Mm.
Ni janga ambalo lilinitikisa mimi mwenyewe, kwanza sikuamini, afu nilikushikwa na butwaa unajua.
Ilikuwa ni nini?
Ilikuwa saa 9 usiku, mara tunashangaa tunaona watu wamevaa nguo nyeupe, wengine wamebeba majeneza, nasikia la ilaha illallah, la ilaha illallah, watu wanaenda kuzika wamebeba jeneza, ni watu wengi. Umeona?
Ni kijijini hapo au wapi?
Yani ni sehemu ambao yani kuna pori kubwa, afu saa 9 usiku ambao ni yani ule muda ambao huwezi kutegemea ambao unaweza kukutana na mtu yoyote au kitu chochote njiani. Umeona?
Mm.
Jambo lile linishtukiza sana, lakini vile vile yani ikaanza sasa nikaanza kuchukulia ni matukio ambayo yanatokea barabarani.
Mm.
Nilianza kuzoea mdogo mdogo, vile vile naye alipita, tukaendelea na safari mpaka tukafika. Safari yangu ya 7 tena.
Mhm.
Wakati tunaenda hiyo safari yetu tulikuwa tunaenda Malawi.
Mm.
Hayo. Wakati tunatoka tena tunaenda Malawi,
Mm.
ilitukuta tena mkasa mpaka nikajihisi mimi ni mtu wa matatizo, haya ni mtu wa mwenye mikosi.
Sijajua. Ila nilijihisi tena, nilijihisi vibaya.
Ulikutana na nini tena?
Yaani wakati tunaenda safarini nilikuwa mimi na dereva wangu.
Uliniambia kwamba wakati mnarudi mlikutana na kitu ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako. Umenipa attention kwamba ni kitu kikubwa. Ni kitu gani hicho?
Bwana, sitakuja kusahau katika maisha yangu swala ambalo kuna siku tulikuwa tunarudi sasa baada ya kutoka safari ile, yani tunarudi tuko njiani. Tumetembea sana chuma siku hiyo nakumbuka tulikuwa zimeongozana kama gari tatu hivi. Tushatembea sana tuko njiani mida kama saa 8 ile ile mida mibovu, mida saa 8. Hapo chuma zilitembea sana, tulikuwa kama watu watatu hivi. Mida ile ile mida ya usiku ilikuwa kama mida saa 8. Bwana, kitu cha kushangaa tulikutana magogo yamewekwa njiani. Gogo liliwekwa njiani ambapo yani ni gogo kubwa lilitanda barabarani. Yaani hakukuwa hata na nafasi ya kupita pembezoni, alafu kulikuwa ni msitu mkubwa. Gari tatu ziliongozana, tulikuwa tumetangulia sisi hapa sisi.
Gari tatu zimeongozana vipi?
Yaani wakati sisi tuko mbele kuna gari mbili zilikuwa zinakuja nyuma yetu. Yaani ni za aina moja nao ni za mizigo kama hizi safari moja.
Na zenyewe ni za aina moja.
Tulipofika pale tukakutana na gogo, sisi tukapiga double hazard kama kuna emergency. Kapunguza spidi, tukasimama pale. Na wenyewe ilibidi wafuatie hivyo kwa sababu hakukuwa na sehemu ya kupita pale. Alafu ukicheki ni muda ambao umeenda, ni usiku sana. Kusimama nao pale, baada ya dakika kadhaa tumekaa tulishangaa watu wanatokea misituni huku. Walitokea watu walikuwa na chuma za moto, bunduki. Zilipigwa kama mbili juu hivi. Baada ya kupiga zile kama mbili juu, walitokea ya ghafla walitutokea watu pale pale walituzunguka yani. Umeona, walianza kupiga na nili silaha kwenye vioo. Walianza kupiga silaha kwenye vioo. Tukafungua kwa uoga, tukafungua milango. Kufungua milango wakaingia. Baada ya kuingia pale walitupiga na nini mabapa, mapanga, umeona, kututishia silaha zile. Wakiwa yani huku wakiwa wanatafuta vya kutafuta, yani kwa kupagawa sisi wenyewe vile vile tukajikuta tunatoa ni za balance zetu, akiba zilizokuwepo mifukoni mwetu. Walichukua simu, wakachukua laptop, wakachukua hela balance tulizokuwa nazo, na kwa wenzetu wale kadhalika, na kwa wenzetu hivyo walifanya hivyo hivyo. Baada ya pale, baada ya kuchukua vile walitokomea tena misituni huko mapolini. Walitokomea tena misituni huko mapolini. Sisi ikabidi sasa tumekaa sasa pale tuko kama watu sita hivi, tuko sita hivi. Kila dereva na tani boy wake, dereva na tani boy wake, tukawa tunaongea sasa imekuwaje hivi. Ilitubidi tena kukaa pale kusubiri muda huu upambazuke pambazuke. Tulishindwa tena kuendelea na safari kwanza. Wakati tunajadili kuhusu kutoa lile gogo pale barabarani.
Mlikaa mpaka papambazuke, ina maana njia nzima mlikuwa ni nyinyi tu wawili imepita, hakupita nani zingine?
Sio wawili, tulikuwa kama gari tatu, tulikuwa watu sita, gari zilikuwa tatu.
Okay.
Tulikaa kusubiri kupambazuke pambazuke. Nakumbuka mishale kama saa 10:30 inaelekea saa 11 ndio zilikuja ikatokea gari nyingine mbili. Zikasogea pale tulipokuwa. Ndio tukaanza kuelezeana hali halisi ilivyokuwa pale, tukashirikiana kulitoa lile pale gogo, tukaendelea na safari tena. Hapo kukawa kumepambazuka asubuhi. Hivyo yani ndo kisa yani mpaka leo ni vitu ambavyo vinatokea mabarabarani na madereva wanapata tabu sana kwa ajili ya vitu kama hivyo hapo.
Bado unafanya hiyo kazi au umeacha sasa hivi?
Nipo bado nafanya hizo hapo kazi. Bado nafanya hizo hapo kazi, ndo kazi yangu.
Uliniambia kwamba kuna muda wakati mnafanya nini wakati mna usiku sasa mnatembea. Umeelewa eh? Matukio ambayo yametokea wengi sana ni yale ambayo ni ya saa 9 sijui saa 8. Ni lazima uwe mtembee usiku, hamwezi kutembea mchana. Maana niliwahi kusikia pia kuna watu wengine waga ikifika mida fulani hivi wanapark, hawatembei usiku. Nyie kwenu ilikuwa tofauti au sio mara zote inakuwa inatokea hivyo?
Ya unajua inategemea vipi? Ni muda wote tunatembea. Unajua kama unavyojua magari yameruhusiwa sasa hivi, muda ni muda wote magari yanatembea. Na unategemea ni unajua safari unategemea kupeleka mzigo uwahi kufika ushushe ili uwahi kurudi vile vile uchukue mzigo mwingine. Ushaelewa?
Na kazi zile pale ili upate hela lazima uende na kurudi, yani uende kuchukua mzigo baina ya mzigo. Ya, kwa hiyo itubidi yani utembee usiku na mchana kwa ajili ya kupeleka mzigo faster wewe uchukue mzigo mwingine.